Hi guys, kama mtakumbuka kwenye ile post yangu ya jana, ile post ambayo watu wamepanga mstari wanalipwa 10,000 10,000 kuingia kwenye mkutano wa Samia. Ile post kwenye caption niliandika nikasema hizi ni kodi za Watanzania, Samia anachota analipia nyomi lake. Sasa baadaye ile post imefuatwa na watu wa BOT. Wananiambia, Mange, you think anachota tu hazina anafanya hii? Ananiambia hazina hakuna hela. Wamegawana, wamekula hela zote. Wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena. Kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29. Mnaambiwa anaenda kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano. Yote wana print. Wana print, they are just printing. They are just printing money. So kuna Mtanzania atajiuliza effect ya hii, yani yeye inamhusu nini hii ya kuprint hela? Ni kwamba inaenda kuleta inflation ya kihistoria Tanzania. Hii print unayoifanya. Inflation. Inflation kwa Kiswahili yani hela Tanzania inaenda kupoteza thamani yote kwa sababu ya hii printing unayoifanya. Kama ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 1000, baada ya huu uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi wanaofanya wakini macho, soda itakuwa shilingi 5000 au itakuwa 4000 kwa sababu hela imeisha thamani. Kwa hiyo yani Samia kaamua kudestroy nchi, yani kudestroy kuliko yeye aiachie, kuliko yeye awapeni haki. Yani mara mia adestroy uchumi, alete machafuko, alete nini, lakini sio yeye kutoa haki. Lakini tarehe 29 tunachukua nchi, tunaenda kuitengeneza upya. Yani ni hivi, Samia na Kikwete wako tayari kwa lolote, yani watoe hela zote, waprinti, waharibu uchumi, waharibu yani amani ya nchi. Wako tayari kuharibu amani ya nchi, ila sio wawapeni nyinyi haki ya kuchagua bunge mnalotaka, chama mnachotaka, rais mnayemtaka. Wao ndio wamejitoa hivyo, inabidi na sisi tujitoe hivyo. Tarehe 29.